Kiwanda cha mwekezaji wa ndani kinachozalisha pombe kali Mati Super Brands mkoani Manyara kimefanikiwa kufanya uzinduzi wa kinywaji kipya aina ya Tanzanite Premium Vodka pamoja na jengo la kisasa la utawala, ikiwa ni sehemu ya kuongeza thamani na ubora wa bidhaa zao ili kuongeza ushindani katika soko la vinywaji duniani. Kiwanda hicho ambacho kilianzishwa takriban miaka 4 iliyopita kimeweza kuchangia serikali mapato ya mabilioni ya shilingi, ambapo kwa mwaka wa 2021 kilichangia kiasi cha shilingi bilioni 3.6, ikiwa ni ongezeko la bilioni 1 kutoka mwaka wa 2020. Jengo hilo la kisasa la utawala litakalotumiwa na wafanyakazi zaidi ya 300 waliopo katika kampuni hiyo pamoja na kinywaji hicho kipya, uzinduzi wake umefanyika wilayani Babati kulipo na makao makuu ya kampuni hiyo, mgeni rasmi akiwa ni Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Bwana Exaud Kigahe. Nikiripoti taarifa hii kutoka mkoani Manyara ambapo zaidi ya bilioni 10 zimewekezwa katika kiwanda hiki. Mimi ni Regina Baltazari na hii ni GADI TV.
Kwa mwaka 2019 jumla ya kodi za kiwanda ilikuwa ni milioni 810 ambayo ilikuwa ni wastani wa shilingi milioni 67 kwa mwezi wakati tukianza. Mwaka 2020 tulilipa kodi ya bilioni 2 na milioni 700 ambayo ilikuwa ni wastani wa milioni 225. Mwaka 2021 kiwanda kilifanikiwa kulipa kodi ya bilioni 3 na milioni 600 ambayo ilikuwa ni wastani wa milioni 300 kwa mwezi. Na kwa kota ya kwanza ya mwaka 2022 kiwanda kimeweza kudabo mauzo na kodi na kufikia kulipa kodi ya bilioni 1 na milioni 300 kwa kota ya kwanza, ambao ni wastani wa milioni 500 kwa mwezi, na mara nyingi tunalipa kodi not minimum au sio chini ya milioni 50 mpaka 100 kwa siku. Mafanikio na matarajio. Mafanikio, kiwanda kimetoa ajira kwa Watanzania kwa kutengeneza fursa kwa watu wengine kujipatia kipato kupitia uwepo wake. Kiwanda kimeweza kuchangia pato la taifa kupitia kodi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ushuru wa bidhaa, kodi ya ongezeko la thamani, kodi ya mapato na kadhalika. Tumeweza kujenga jengo letu zuri la kisasa la utawala, hivyo kufanya mazingira ya kiutendaji kwa maana ya shughuli za kiofisi kuwa rafiki. Tumeweza kuboresha mfumo wetu wa uzalishaji kwa kufunga mashine zenye uwezo mkubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Matarajio, tunatarajia kupanua soko la bidhaa zetu ambazo kitalazimu kuongeza uzalishaji na hivyo kuongeza ajira na kodi kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Tunatarajia kuzalisha bidhaa mpya kupitia mazao yanayolimwa katika mkoa wetu, kwani tumepania kukamata fursa za maendeleo zilizopo katika mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla. Tunatarajia kujenga godauni, ghala kubwa kwa ajili ya kuhifadhia malighafi na bidhaa zetu kutokana na kukua kwa kiwanda ukilinganisha na kipindi cha huko nyuma. Lakini pia mpango wa kujenga jengo kubwa la kisasa la uzalishaji ambalo litajengwa mara baada ya shughuli hii kuisha. Ujenzi utaanza hapa tulipokaa mpaka kule kwenye parking. Miundombinu, changamoto katika kupitia njia ya kuelekea malengo ya kupanua kampuni iliyojiwekea, kumekuwa na changamoto mbalimbali. Baadhi yake ni hizi zifuatazo. Miundombinu ya barabara kuja kiwandani inaharibika sana kipindi cha mvua, jambo linalopelekea wasiwasi wa magari yetu kukwama ama kuanguka yakiwa na mzigo mara nyingi katika kipindi hicho. Magari yetu yamekuwa yakiharibika sana kwa kipindi hicho cha mvua, lakini tunashukuru serikali, tunaona sasa hivi wameanza kutengeneza barabara. Mbili, kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa chupa za glasi nchini, hali kuwa ngumu kulinganisha na kuziagiza nje ya nchi. Yaani imekuwa ni rahisi ukioda chupa kutoka Oman au kutoka Mombasa kuliko kwenda kuoda kutoka Dar es Salaam.
Ushindani mkubwa sokoni na soko kuingiliwa na wazalishaji wasio rasmi, ingawaje hii imekuwa chachu ya kutuamsha, kutufanya kuwa wabunifu katika namna ya kuhakikisha tunaipeleka kilicho bora sokoni. Mapendekezo na ushauri. Tunaomba serikali iongeze ushirikiano kwa wawekezaji hasa wa ndani na zaidi ya mamlaka zote ambazo ni wadau wa biashara na uchumi, kuwa karibu na kutoa elimu juu ya nafasi zao biashara ama kupanua ili kuleta ushindani chanya kibiashara na maendeleo katika nchi yetu.
Kero zote ambazo zimekuwa zinawakimbiza wawekezaji tunaendelea kuzishughulikia, tunazipunguza na mwishoni tuhakikishe zinapungua zaidi kadri muda unavyokwenda. Nia ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ni kuiweka sekta binafsi kuwa ndio kiongozi wa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu katika viwanda na biashara. Sasa si serikali inayowekeza viwanda, si serikali inayofanya biashara, bali ni sekta binafsi. Naomba sana sisi tutatimiza wajibu wetu wa kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kuwekeza katika nchi yetu. Nawashukuru sana Wanababati, nawashukuru sana Wanamanyara. Hakika kazi yenu na michango yenu inadhihirika wazi, na kama tunavyofanya hivi leo kwamba si maneno matupu, bali tunaona utekelezaji huo kwa vitendo.
Mati Super Brand kwa Tanzania tulikuwa tumeanza kama kampuni ndogo wajasiriamali, lakini tunakoenda sasa tumeanza kupanda kutoka pale tulipokuwa na kwenda kwenye level ya katikati, lakini mtizamo wetu mkubwa ni kwenda kuwa wafanyabiashara wakubwa, wasambazaji na wazalishaji wa vinywaji vyenye ubora wa kimataifa. Maanangu ni kwamba kwa uzinduzi wa Tanzanite Premium Vodka uliofanyika leo, ni kwamba sasa tunaingia kwenye ushindani wa soko la kimataifa, kwa sababu Tanzanite Premium Vodka ni kinywaji ambacho kina ubora wa kimataifa na tumeshaweza kukipenyeza hata katika nchi za kimataifa. Kwa hiyo kwa uzinduzi huu tunaamini kwamba tunakokwenda sasa, hatua yetu inayofuata ni kuingia katika kushindana na makampuni mengine makubwa ndani ya Tanzania, lakini pia hata makampuni ya nje, na hiyo inatokana na ubora wa kinywaji chetu tulichokizindua leo. Ni kwamba kinakidhi vigezo na kinaweza kuuzika katika nchi yoyote. Na tulishaanza kufikia baadhi ya nchi, kwa mfano kwenye nchi za Ulaya Mashariki ambako matumizi ya vodka yako juu sana, ukiongelea Russia, ukiongelea Belarus, ukiongelea nchi za namna hiyo zilizokuwa katika Soviet kwenye maeneo ya baridi, Tanzanite Premium Vodka imeweza kufika kule. Lakini tuna vinywaji vingine vya gin ambavyo vimeshaweza kufika katika nchi za Falme za Kiarabu ambako sio rahisi kuweza kufika, lakini vinywaji vyetu vimekubalika na vimeenda. Lakini pia katika nchi za Afrika Mashariki tunapatikana, bidhaa zetu unazipata Kenya, unazipata Uganda, tumeweza kuingia DRC Congo, Zambia unapata. Tuna wasambazaji wa bidhaa zetu ambao tunafanya nao biashara. Kwa hiyo tunachowaahidi sasa watu kwamba bidhaa zetu kutokana na ubora wake zinaweza kufiti katika masoko yoyote katika Afrika Mashariki, ndani ya Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya Ulaya, Amerika pamoja na Falme za Kiarabu. Kwa hiyo sisi kama Mati Super Brand, ahadi yetu kubwa ni kwamba tutaendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora ambazo zinaweza kupenya katika masoko na kupambana na bidhaa zingine kutoka makampuni makubwa yanayojulikana ulimwenguni.